Salatul fajr. Mtume anasema nini? Ukiamka kitandani usikurupuke tu tayari umeshasimama. Hapana, Mtume hajatufundisha hivyo, na wengi wanaumia kwa matatizo makubwa kwa sababu ya kutokujua au kutokufuata mafundisho ya Uislamu. Kwanza unatakiwa pale pale ukae, hali yako ikae sawa, halafu ukae kitandani kwa kutanguliza kushusha mguu wa kulia. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Pale ukae mpaka utakapohisi mwili wako umekaa sawa, halafu ndio uende ukafanye mambo mengine. Nini hasara ya kutokufanya hivi? Wengi sana wanaanguka bafuni na inakuwa ndio sababu ya kuparalyze au kupata matatizo makubwa ya moyo. Anapokurupuka kitandani, puru, keshafika bafuni, keshafungua na bomba, anamwaga maji ya baridi wapi? Kichwani. Tayari tatizo linamfika. Kwa wale wenye matatizo ya moyo, wale wenye matatizo ya moyo, anapofanya hivyo keshahatarisha maisha yake. Lakini yote ni kutokufuata mafundisho ya nini? Ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha pale unapotoka kwenda kuingia katika Baitul Khalai, utakapofika kwenye mlango tanguliza mguu wa kushoto wakati unaingia, na usome dua ya kuingilia chooni, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Unajikinga kwa Mwenyezi Mungu na makhabithi walioko chooni. Sasa wewe umetoka, umekurupuka, unafika hujui umeingilia mguu wa kulia, hujui umeingilia mguu wa kushoto, unaingia hata dua huna, pengine ndio unaingia na miayo, unapiga miayo, tayari wale makhabithi wanaingia mdomoni. Unashangaa sasa umeingia unataka kufanya haja na ulikuwa unajisikia kabisa kwamba haja imenibana, matokeo yake unatoka upepo. Ukimaliza hapo unaondoka, na pengine kutoka ukatokea mkono wa kushoto, we hujui hasara unayoipata. Sasa yale madude yakisha kuingia namna hiyo, unaenda nayo ndani, unaenda nayo ndani. Ukifika kule, kama ndio unaswali nyumbani, unaweza ukajiuliza, hivi salatu subhi hii nimeiswali rakaa 4, rakaa 2, rakaa ngapi? Wanakuchanganya hata hujui unaswali namna gani. Pengine madhara yanakuja ni makubwa zaidi. Kuna watu wanafikia mahala mpaka wanaenda kwa waganga kutafuta matibabu, kumbe matatizo yameletwa na yeye kutokufuata sheria alizozileta Mtume. Kaingia kabeba lile dude, kaingia nalo ndani ndani. Ukifika kule, wewe na mkeo ni ugomvi mchana kutwa, hujui sababu. Unasema mke wangu kabadilika siku hizi, mke wangu kadha. Pengine ndio mnaanza mnatafuta uzazi mnapoingia katika lile tendo la ndoa, na wewe ndio mtindo wako hujui kwamba unapoanza shughuli ile unatakiwa ujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitani ma razaktana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mola wetu, tunakuomba katika tendo letu hili tuepushie sheitani, mweke mbali. Hausemi chooni umeingia bila dua, umekuja kitandani nako unaingia kupanda baskeli bila dua, unafika pahala sasa yale madudu yanakuja yanakula zile mbegu, uzazi haupatikani. Mnaanza sasa kuhangaika mahospitali na kwa waganga, kumbe matatizo mnayo wenyewe. Magomvi hayaishi. Pengine ukazaa mtoto tayari yule mtoto ni chotara, ana ushetani ndani yake kwa sababu hujamkinga. Tazama watu wema waliotangulia, baada Ya Zakaria kupata mtoto wa kike, alisemaje? Rabbi inni wada'tu, mama yake na Nabii Maryam alipozaa mtoto wa kike anasemaje? Rabbi inni wada'tuha untha, e Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike. Yeye alitegemea apate mtoto wa kiume awe mrithi. Walaysa dhakaru kal untha, na mwanamke si sawa na nani? Na mwanaume. Wa inni, na kwa hakika mimi, uidhuha bika minashaitani rajim, namkinga Mola wangu kwako wewe huyu na sheitani ambaye amelaaniwa. Hiyo ndio shughuli ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Leo mwanao anatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watoto wajukuu zake Hasan na Huseini, akitaka kutoka nao nje kwenye macho ya watu, anawashika kichwani wote wawili, anawaombea dua. Leo wewe mwanao tokea amezaliwa mpaka tuseme ana miaka 4 5, dua gani umemuombea mwanao? Hujamuombea dua wakati anapatikana, hujamuombea dua wakati anazaliwa. Kuna watoto wanafikia mahala wanazaliwa mpaka wanakuwa hata kuadhiniwa hawajaadhiniwa. Ile kumshika sikio la kulia na kushoto ukamuadhinia mwanao, ukakimu upande wa kushoto, hata kujua hatujui. Halafu sasa unataka awe na tabia njema, wakati wewe hujamtengeneza mtoto ambaye aje kuwa na tabia njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu watakimbiana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo tutakimbiana, baba atamkimbia mtoto kwa sababu mtoto anamtafuta baba amshike mkono aende naye mbele ya Mwenyezi Mungu akamshtaki, amwambie ya Rabbi, e Mola wangu, huyu alikazania kunilisha na kunivisha na kuniletea yale mambo ambayo wewe ulishaahidi kwangu mimi tokea na puliziwa roho, tayari riziki yangu iliyokuwepo. Yeye sasa mzazi ndo akajifanya yeye ndio Ar-Razzaq, badala kunifundisha kukutambua wewe Mola wangu, akawa ananilisha sana. Huyu hapa hakunifundisha Qur'ani, huyu hapa hakunifundisha kumjua Mtume. Unamkimbia mwanao, unamkimbia mwanao kwa sababu una maswali ya kujibu. Kwa hivyo ndugu zangu, ma atakumur rasula fakhudhuhu, yale anayokufundisheni Mtume yashikeni. Usipoyashika una hasara hapa duniani na kesho akhera. Wangapi wanaingia katika vyoo, hasomi dua, haangalia anaingia mguu gani, yeye anaingia anapiga story, mradi kaangalia viatu vile pale, hajui anaingia hata hivyo viatu, badala ya kuanza kuvaa kwa utaratibu, anafika anapitia viatu chooni, anaingia hatangulizi mguu, hajui. Akitoka kule hutuba imeanza, akija kukaa hapa dakika 2 kasinzia, hutuba yote inaisha, hana habari. Tayari kale kabwana katoka nako kule, kaja nako ndani msikitini, kanamtia usingizi. Au amefika hapa ndio anasikia sasa upepo unataka kutoka. Umemtoa kule kwake, umemleta humu msikitini, si pake, anaumia, anataka akimbie. Sasa unaanza kushangaa, nimetoka chooni sasa hivi tena upepo umetoka wapi? Kumbe ni makosa yako wewe mwenyewe. Tunajitesa sana ndani ya maisha yetu kwa kuto kufuata yale mambo madogo madogo sana, madogo madogo sana, lakini yanatusababishia matatizo makubwa katika maisha yetu. Tazama leo tunachojali sisi katika maisha yetu, tunajali mtu awe nacho. Kama wewe huna, basi utafanya kila aina ya mbinu, iwe ni za halali au za haramu, ili mradi na wewe uwe kama fulani. Lakini matokeo yake nini? Matokeo yake baadaye inakuwa ni khizaya katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuikaribia zinaa.
Wacha kuifanya, kuikaribia ametukataza. Wala takrabu zina, wala msiikaribie zina. Wangapi sisi tunazini halafu tunaona kawaida tu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Nini madhara? Madhara ya zina. Azina yurathu alfaqr, uzinzi unarithisha ufakiri. Anasema tena Mtume, azina dainun, zina ni deni. Ukichukua dada wa mwenzio ni deni, dada yako atabebwa tu. Ukichukua mke wa mwenzio ni deni, iko siku utalipa kwa mkeo. Ukichukua mama wa mtu hivyo hivyo ni deni. Kuna bwana mmoja alienda mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, yani mimi ndani ya nafsi yangu hamu yangu ni zinaa, nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, vipi unaona kama dada yako ataziniwa? Akasema haitanipendeza. Je, kama mama yako ataziniwa? Ikamuuma roho. Ndipo Mtume alipomshika kifua akamwombea dua, yale mambo yamtoke katika nafsi yake. Sasa leo Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, ukifanya jambo la kheri basi umeifanyia nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi, ukifanya jambo la kheri, hata kama utatoa shilingi 10,000, 20 ukampa mtu, hujampa yeye, umejipa mwenyewe kheri. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Usione hata siku moja kutoa sadaka umemfaidisha mtu, hapana, bali umejifaidisha mwenyewe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara 10 kwa wale wenye yakini ndani ya nafsi zao waliyaona mambo haya. Man amila salihan falinafsihi, ukifanya jema ni kwa ajili ya nafsi yako. Siku moja Saidina Ali radhiyallahu anhu ametoka kwenda sokoni, pesa hana, kanunua komamanga moja tu. Anatoka sokoni, anakutana na bwana mmoja ana njaa, anamwambia ndugu yangu, sijala leo karibu siku ya tatu. Akalivunja lile, akampa nusu, kalila chap chap, kalimaliza, anamwambia bado, akampa lote. Yeye mwenyewe ana njaa, lakini ana yakini Mwenyezi Mungu atamruzuku. Amefika nyumbani, aende anawaza sasa, namwambiaje mke wangu, nimeenda kununua komamanga ili tule pamoja, sasa nimerudi mikono mitupu. Anafika mlangoni, kuna mtu amekuja na mfuko wa makomamanga, anampa ule mfuko. Sayyidina Ali anaufungua, anaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Akamwambia yule bwana, bado moja hapa, liko wapi? Sababu anayakini ukifanya jema Mungu analipa mara ngapi? Mara 10. Na haya makomamanga yalitakiwa yawe 10 kwa yakini kabisa. Yule bwana akamwambia, ni kweli, jingine ila hapa nalo. Hawa ndio watu walikuwa wanafanya wema, wana utaraji kutoka kwa Mola wao ule wema walioufanya. Upande wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya ubaya ni kwa ajili ya hiyo hiyo nafsi yake. Ukimtukana mtu hujamtukana, umejitukana mwenyewe. Ukimdhulumu mtu hujamdhulumu, umejidhulumu mwenyewe. Ukimfanyia ubaya wowote mtu wa siri au wa dhahiri, basi elewa kwa mujibu wa aya hii ya Mwenyezi Mungu, hujamfanyia yeye, umejifanyia mwenyewe. Umemsema vibaya, Ile si yake, ya kwako. Umemharibia heshima yake, ile si yake, ya kwako. Unamsema mtu kwa watu, halafu yani ili uishushe ile heshima yake. Na Mtume anasemaje? Ni haramu kuchezea heshima ya Muislamu mwenzio, ni haramu. Sasa unapofanya yale, hujamfanyia yeye, umejifanyia mwenyewe nafsi yako. Utalipa kwa gharama kubwa, utalipa kwa gharama kubwa, na bakshishi utaipata juu. Kwa sababu ndugu zangu, sisi tungelikuwa tunajua kwamba wewe kesho yako inategemea matendo yako ya leo. Ujana wako ulivyofanya ndio uzee wako utakavyokuwa. Ukiwa katika ujana wako uliwaheshimu wazee, ukawapa heshima zao, basi ukizeeka utapata heshima. Ikiwa wewe umeishi maisha yako rafu, kuna wazee wangapi tunawaona wanatembea mitaani hana heshima hata kidogo. Chunguza historia yake, alikuwaje huko zamani? Kuna wazee wangapi unawaona leo wametupwa na watoto wao? Mnashangaa, huyu mzee ana watoto 7 lakini hata mmoja. Kumbe yeye alikuwa anazaa kama anavyozaa mbuzi, anazaa anatupa, hajali, anazaa anatupa. Sasa kazeeka, imefika mahala anahitaji sasa msaada, yeye hakutengeneza vitu kama hivyo. Matokeo yake watu wanaanza kushangaa, ilikuwaje huyu mtu, mbona anateseka na watoto anao? Kumbe hakutengeneza watoto, yeye alifyatua tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tutamalizia la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, na Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Wa bil walidaini ihsana wa wasaina al-insana, na kisha tukamuhusia huyu mtu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili. Kama Muislamu, usia huu wa Mwenyezi Mungu wewe katika maisha yako unautekeleza vipi? Unaishi vipi na wazazi wako? Una nini ambacho unakifanya kwa wazazi wako? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa wote wawili au mmoja wao atazeeka yuko pamoja na wewe, fala taqul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako hata ile ah, usimwambie. Hebu wewe una alaka gani na mzazi wako, baba yako, mama yako? Unaishi naye vipi? Kuna watu wanawasahau wazazi wao, pengine yeye yuko mji wa Shinyanga, mwingine mzazi yuko labda kijijini au mji mwingine, anamsahau kama hayupo. Mambo yanapokuwa mabaya sasa, magumu, anaanza kuhangaika, shekhe bana, mambo yamekuwa magumu, dua na nini, dua. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu mimi nikamuuliza, shekhe, wewe unao wazazi wawili? Akaniambia naam, ninaye mama yangu. Nikamuuliza, una muda gani hujawasiliana na mama yako? Akasema ni muda mrefu. Nikamwambia dua haipo hapo, nenda kule.
Utaomba dua mpaka utamaliza mashehe. Kama umemtupa mzazi wako, hiyo dua haina nafasi. Sasa sisi tunaishi kwa sababu tunawapigia simu, hatujambo baba, unaridhika na ile hali. Wewe kama mtoto hutakiwi kuridhika na hali hiyo. Nenda kwa mama yako kamuone, una shilingi mbili tatu muachie. Hiyo ndiyo najati ya maisha yako, ndiyo mafanikio ya maisha yako. Vinginevyo ndugu yangu, akiweka kinyongo, akisikitika mama yako muda mrefu. Kuna watu haendi kazini asubuhi mpaka aongee na mamake, hatoki nyumbani kwake mpaka aongee na mama yake. Wewe unajiona umezeeka kama vile yani umeshamaliza. Hapana, wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto, na hikma na hukumu ya utoto iko pale pale. Mama yako ni mzima, ni mgonjwa, pengine hata akili yake bado haijatulia, ameshakuwa anapoteza kumbukumbu. Hapo ndo unapotakiwa umjali zaidi. Wangapi tunayafanya haya, halafu tunalalamika maisha magumu, tunalalamika mambo hayaendi, tunalalamika makazini tunapata shida. Wewe utapataje raha wakati yule aliyekuleta duniani yeye anateseka, umemsahau? Hata kama anakula anashiba, mtoto ni kwa mama, ni kwa mwanaye. Yeye kukuona tu wewe hivi furaha, anapofurahi wewe ndio unapofanikiwa. Wangapi tunayo haya katika akili zetu? Hadha wasallu wasallim ala imami almursalin وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عزا قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن نسدى إلينا معروفا. اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم اغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.